Okay, hey guys, welcome to Wazito TV. My name is Bullet LV. Mimi ndo nakuanga chairman wa udaku. Mimi ndo nakupatianga zile udaku ambazo zilifanyika, zinazofanyika na pia zitakazofanyika. Na ukinicheki hapa, by the way, leo niko na ule msanii wetu anaitwa Cable Boy. Kama mnamkumbuka, anaitwa Cable Boy. Yule msanii mwenye alikuanga wetu wa kwanza kwanza, ni msanii alikuwa Eldo 4. Sijui kwanza bro, nataka ujiintroduce tu. Upigie intro hiyo intro yako.
Kwa majina naitwa Cable Boy au Cable Money. Hiyo ndio jina ya usanii. Na mi naimba all type of music mpaka bongo.
Unaimba bongo?
Mpaka reggae.
Okay.
Eh.
Na rumba, unajua pia rumba pia si ngumu kuimba.
Rumba naweza, kama ni msanii unaweza fanya kila kitu.
Okay. So unajua kuna tofauti kati ya msanii na mwanamuziki. Wewe uko wapi?
Mwanamuziki. Yes.
Mwanamuziki.
Yeah.
Unajua mwanamuziki inamaanisha nini?
Najua.
Tudefine mwanamuziki.
Mwanamuziki ni ule mtu ambaye anaweza toa nini project yake kuwakilisha kwa watu.
Hapana. Mwanamuziki ni ule, wacha kwanza nikuelimishe kidogo. Mwanamuziki ni ule mtu ambaye ni ule mtu ambaye anaweza kuimba na pia kucheza vyombo. Anaweza piga labda ni inaitwaje ile kinanda.
Ndio maana nimesema.
Ah, ah, ngoja kwanza.
Sisikie.
Anaweza piga ile drums na pia ako na ule uwezo wa inaitwaje, kuproduce kwa Kiswahili. Director, unaweza niambia kuproduce inaitwaje? Hajui pia kuproduce. Haya sasa, by the
Sasa mimi nimesema ni mtu ambaye anaweza wakilisha kitu yake, anaweza fanya wakilishe mbele ya watu. Kupiga keyboard sio unajua, sasa unawakilisha kwa watu, watu waone. Pia kuimba, pia kucheza
Sawa, sawa basi. Wacha tuachane na hiyo juu najua tukianza kubishana na wewe tutalala hapa. So tufanye aje? Kuna hii leo kwanza nataka utuambie uko hapa unafanya nini, juu pia mi najua vitu umekuwa ukifanya underwater, na nataka uambie wasee ni nini, project gani unataka kuachilia na nini unafanya na watu wangojee lini.
Leo nilikuwa video shooting, hata venye unaona, hata unaona venye nimevaa.
Piga director, chukua luku kwanza. Naona ni luku ya msanii imeweza, sijui.
Msanii, eh. Leo ilikuwa video shooting ya wimbo yangu inaitwa Kujinice. Inakaa kama mapigano dancehall hivi. Na naambia watu tu wanifollow kwanza kwa YouTube channel yangu as Cable Boy. Na very soon nitakuwa naachilia by next week on Thursday itakuwa on.
Next week on Thursday umesema video itakuwa on. Itakuwa video yenyewe kama sisi kama fans tutaipata wapi?
Si ndio maana nimekuambia kwa YouTube channel na pia social media zote, lakini sana sana YouTube.
So kwa wale wasee wenye wanakufuatilia wameanza kufuatilia sasa na wale wasee wageni, utawaambia wakupate social, utawapatia, wanataka wapatie social media handles zako.
Kwa social media zangu zote ni Cable Boy, Facebook, YouTube, Instagram, kila mahali mpaka Mdundo. Usearch tu hivyo italeta.
Okay, sawa sawa. By the way pia kuna hii swali watu wengi wamenituma sana nikuulize. Kila pahali wananiambia, bwana, huyu jamaa alikuwa Eldo 4, wale wa jamaa Eldo 4 tunawataka tena. So wameshinda wakiniuliza sana, wameniomba sana nikulete kwa hii show. So mimi nimekuleta hapa, nataka pia tuongelelee mambo ya nini ya hiyo Eldo 4. Juu pia imezua utata sana kwa mtandao. Juu pia watu wanasema Eldo 4 ilikuwa ina work poa, sijui yo nini nini. Pia nikapata nani, nilipatana pia na alikuwa anaitwa nani ule jamaa wenye?
Savage Don.
Savage pia tulipiga naye story. Huyo mwingine alikuwa anaitwa nani?
Culture Fidi.
Oh, Fidi, yeah, alikuwa anaitwa Fidi Culture. Fidi pia tulipatana naye akaniambia ameokoka, hawezi husiana na nyinyi, hawezi ungana tena na nyinyi. Sijui nyinyi mna plan aje, hamwezi recruit mtu mwingine akuja amreplace ama?
Si ku recruit mtu yoyote. Kitu nilikuwa nataka kusema ni kwamba Eldo 4 bado iko. Ni venye tu mashughuli ziko mingi, alafu kuna wale wasee wamechange kama Fidi Culture. Sahii anaenda kanisa, sahii hata ni mzee wa kanisa.
Okay.
Yeah.
Na by the way pia tulikuwa na Savage the Don kwa ile interview yenye tulifanya, akasema Eldo 4 imekufa. Eldo 4 imekufa, tusitarajie kitu kulingana na Eldo nini inahusiana na Eldo 4. Sijui unataka kutuambia ni sijui kuna kutokuelewana juu unatuambia Eldo 4 iko, yeye anatuambia Eldo 4 hakuna. Sijui nani anadanganya mwingine hapo.
Kitu naweza sema tulikuwa na mzozo kiasi, lakini saa hii tumerudi form.
Okay, unasema mmerudi form.
Huyo wakati Savage alikuwa anaongea ni wakati tulikuwa na mzozo kidogo. Lakini saa hii tumerudi pamoja, the gang is on. Na mtarajie vitu moto moto, vitu kali.
Msipite bro. Kwa kuna ingine tumetoa inajiita na kwanza ni gospel. Hiyo kwanza tu ni Vitu kali bwana.
Vitu kali man.
Kali kabisa.
You know what I'm saying, man?
Fuatilie.
Okay, sawa sawa. Na pia by the way umesema wewe na Savage ni kitu moja sahi.
Eh, sasa si ni kitu moja.
Okay. So sijui kama itakuwa vizuri kukuhusisha kwa hii vita juu pia Savage amekuwa akipigana vita na msanii anaitwa Hilux Star, na pia huyo Savage, the same same Savage the Don, juzi amerushiwa mawe sana na Rocky, ana huyo msanii anaitwa Rocky Maingi. Sijui wewe maoni yako ni gani?
Eh, niliona yote. Niliona Hilux Star na Savage the Don na pia tuseme tu watu watatu pia Rocky. Sema watu tatu wako na mzozo. Kitu naweza sema tu siwezi egemea side yoyote. Kitu naweza tu wapea shauri ni kwamba waje wote wako down.
So unataka kusema wote wako down?
Si wote wako down, eh? Wote, kila mtu anatafuta njia ya kuomoka. Kila mmoja ako chini. Sasa baada ya kushughulika kunini kupigana mzozo na si wote tuko chini, tuungane. Tutengeneze kitu moja.
Aya, okay. Na kuna hii pia swali nataka nikuulize. By the way, tumeona beef imetoa watu wengi sana. Beef imetoa Khaligraph na Octopizzo. Walikuwa chini wote waka beef mpaka tukawajua. Pia beef imetoa Katapila na Boutross. Walikuwa chini mpaka tukawajua. Beef tena imetoa Breeder LW na Scar Mkadinali. Sijui we maoni yako ni gani? Unaona beef inasaidia ama haisaidii?
Beef inasaidia, lakini naona kitu nanafanyanga. Najua hawa jamaa wako hapa chini, beef yao ni ya si ya muziki peke yake, ni personal. Ni muziki na pia personal. Na wale na tunaongelea au ni kumziki.
So juzi by the last time Savage alituambia ataua Hilux.
Eh, ndio maana nakwambia.
So ni ukweli ama?
Ndio maana nakwambia yao ni personal. Yao si ya music. Yao ni personal. Sasa na wale wanafanya manji yao ni ya music. Unaona? Unakuta huyo ametusi kwa wimbo, huyo ametusi kwa wimbo, lakini at the end ukiwafuatilia lifestyle yao, hao jamaa hata wakikutana wanasalimiana. Si wale hata wakikutana wanaweza kupigana mangumi, hapana. Lakini hawa jamaa bwana ni personal. You see? Hiyo ni personal. Eh, juu hata unaona last alisema akimkuta anaweza alisema ni kisa au nini?
Mimi sijui, sitaki usiweke maneno kwa mdomo yangu, nataka useme.
Sijui alisema atamdunga na nini, lakini hiyo yao unaona ni personal, unaona? Lakini sasa waifanye kwa muziki sasa. Eh, hiyo itakuwa kwa at least.
Wewe ukidhani yani uko sure si hiyo hiyo au ni personal, hiyo si ati ni nini, si ati ni muziki peke yake?
Eh, yao ni personal, yao si muziki peke yake.
Na unaweza tuambia, unajua last time pia nimejaribu kuwauliza wote issue imekuwa gani juu, lakini hawaniambii.
Sasa,
So wewe unaweza dhani walikosania wapi juu umekuwa nao kutoka kitambo?
Yeah, nimekuwa nao kutoka kitambo. Lakini sasa hapo ya issue sasa hapo sijui juu mi kulingana na hao nikiuliza huyu anasema ati mara Hilux Star ati anajiona sana. Nikiuliza Hilux Star anasema huyu jamaa tena anajiona tena sana. Rocky anasema pia jamaa mwingine anajiona sana. Sasa sielewi shida, hawezi toa hata explanation mzuri.
So unasema waje tuseme
Sijui sasa, sijui nikawa ananificha au hata waeleweki.
Najua uko side ya Savage. Uko na kisasi na hao wengine ama?
Joja nimesema wakati kuna beef ya Hilux Star, Rocky na Savage Don. Mimi nimesema siwezi egemea side yoyote. Kitu nimewambia wote wajigundua kwamba wako chini na wanahitaji kuomoka. So kitu nafaa fikirie saa hii ni vile wataungana wajulikane. Unaona? Eh, juu muziki ni process.
Na by the way, hii kitu nimekuwa nikisikia na wasanii wengi sana ati Hilux Star alibuy subscribers na pia huwa anabuy views. Sijui wewe unaweza tusaidia tuelewe ama juu hiyo kitu imezua mjadala sana kwa hii nini yetu sana. So mpaka tukamleta akaruka akasema yeye anajaribu kuamsha wasanii. Sijui ni unasemaje?
Niliona interview yake, yeye akasema abuy. Yeye alisema kwa mdomo yake ya abuy. Kwa hivyo acha ikuwe hivyo. Si nienda amesema, mimi simjui. Unaona? Ye hiyo ni personal yake hata YouTube channel kama yangu, mimi sasa hata nikiitwa interview waseme wanabuy, mimi niseme hapana. Hiyo ni yangu, mimi na najijua. Kwa hivyo ni yeye anajijua.
So ni kama unatuficha hapo, ni kumaanisha pia unataka pia uanze kubuy ama akuonyeshe soko ama?
Ah, yo ule interview akasema ya kwamba yeye abuy. So hapo mimi siwezi sema kama anabuy anabuy. Hapo sasa mimi sijui. Unaona? Eh. Lakini sasa kitu mimi naweza sema ni yeye tu, yeye ni personal yake. Venye yeye anaamua kufanya.
Haya, sawa sawa. By the way, na pia tuliona wa Tanzania wame diss wa Kenya, sijui kulienda aje.
Niliona.
Unadhani hiyo beef iliisha ama bado iko?
Eh, unaona beef kama hiyo sana naweza sema. Unaona beef kama Tanzania na Kenya, hiyo ni kwa mziki hiyo sasa. Yes, not, it's not personal. Unaona? Eh, si kama ya huku Luckstar na Savage, yao ni personal ya maisha. Lakini ya hii sasa ni ya muziki sasa. Naona venye kwanza imegrow, hao wasanii walikuwa chini. Sasa wasanii wako chini, sasa wanajulikana. Unaona? Eh, sasa mimi naweza sema imesaidia pakubwa, imeweza kuboost wasanii ambao wako chini na pia nimeona imechangamsha Watanzania kidogo, juu walikuwa wamelala. Hiyo na siwezi kataa, walikuwa wamelala.
Sasa umesema wameamuka.
Ah, wameamuka bwana. Hata mimi sikuwa najua wengine. Eh, wameamuka bwana. Hata sikuwa natarajia Tanzania wanaweza chafua trap hivyo bro. Eh, hawa jamaa kumbe ni kulala.
Walikuwa usingizi.
Ah, walikuwa wamelala bro.
So nikuulize, wewe ukiangalia na best rapper wa Tanzania ni nani?
Hiyo nayo walikuwa wamelala. Eh, Rosa Ree.
Umesema Rosa Ree.
Eh, huyo naye anachafua. Hiyo naye siwezi kataa. Huyo naye nimempea sure bet.
Okay, nataka uambie kwanza hawa wasee, nataka tumalizie, but before tumalizie, nataka uambie kina Savage na hiyo group ya kina Savage hiyo venye wana beef hivyo, uambie kitu, then tutakuja uambie mafans wako kitu tukimalizia.
Eh, kitu naweza sema Savage Don, Luckstar, niweke pia Rocky.
Nimesema unaweka wote alafu nawaambia kitu.
Eh, kitu naweza waambia ni kwamba tushikane bro bwana, tu tengeneze kitu bwana, tusitue bwana hii LD bwana. Hata si LD peke yake, hii Kenya. Tuwashow kwamba sisi tunaweza. Saa hii sisi tunaandika muziki kama hii Luckstar nimeona juzi ametoa wimbo wengine smart sana. Juzi nikaona Savage Don pia ametoa tena wimbo smart tena. Ukiangalia tena huyu Rocky Mgenge, ukiangalia ma project zake ni safi sana. Pia mimi ukiniangalia unaweza follow, angalia.
Okay, by the way, kwanza kuna hii swali nilikuwa nimesahau.
Iko sawa.
Pole, na unajua umesema pia umetoa gospel nyingine, umetoa gospel nyingine. Na pia kuna gospel yenye mimi najua ulitoa. So sijui so sijui uko na mipango ya kuhamia gospel ama?
Eh, kuna gospel nilitoa. Ah, uliniuliza saa mara ya kwanza nilikwambia je, mimi ni msanii na naimba all type of music. Si nilikuanzia hivyo? Yeah, sasa ana gospel iko under music. Ana mimi sijui.
Kuna gospel?
Yeah, si gospel iko under music. So mi naimba kila type ya music, hata gospel. Eh, saa maanisha ati nimeimba gospel ya kwamba siwezi imba secular tena. Eh, naweza imba.
So pia hiyo gospel unaweza chafua sana kwa club.
Eh, sasa naweza chafua kwa club. Juu kama niliona OG ile wimbo yake ya inaitwa aje? Sifu Bwana.
Sijui.
Eh, niliona hiyo si pia alichafua, kuna siku alichafua kwa club.
Aya, okay, basi tukimalizia ambia mafans wako kitu, tukimalizia malizia.
Eh, naweza ambia mafans wangu ya kwamba niko na ma new project, follow up on YouTube Cable Boy. Nitakuwa naangushia vitu moto moto, vitu kalikali. Eh, usimiss, usimiss bro. Usimiss kabisa.
Okay guys, by the way, that was our time. Tumekuwa na Cable Boy. Tumekuwa tukipiga yeah, tumekuwa tukipiga piga naye story mbili tatu hapa.
Cable Money.
By the way, thanks for watching kwa wale wanaona video.
Alafu nataka kubig up wasee.
Okay.
Ana siwezi.
Haya, wabebe.
Eh, kuna mzee naanza na kuna bro anaitwa, kwanza acha nianze na producer. Zo Production. Eh, big up na all team. Eh,
By the way, pia yeye tutamtafuta tupige pige naye story.
Ah, wewe utamtafuta bwana. Huyo jamaa amesupport pakubwa sana. Eh, yana anamfanya hata mpaka nikakuwa hapa. Hata masong zangu mingi natoanga kwa Zo Production.
Hata yeye ndiye ameproduce hii video, si ndio?
Eh, hata yeye ndo ameproduce. Eh, pia Savage Don pia big up. Relaxstar pia Rocky. Eh, King Dev pia na wase wote wamenisupport, mafans wangu wote big up.
Okay. By the way, that was our time. Nyuma ya kamera director, leo tumechange director, director ni mpya, anaitwa Zo, ule producer by the way. Tutapiga tamtafuta pia tupige pige naye story, but leo amesema hataki kuja mbele ya kamera. So see you next time, guys. Kata kata kata.